Asante sana mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama tena kwa mara nyingine. Mimi ni Luka Lubula Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Kwa style hii tumekuja namna hii. Hii ni baada ya kuona hatuna uwezekano mwingine, tukasema na wacha tumtafute moja kwa moja tupige naye story. Si mwingine ni Mwite R-MONEY Business Yo. Huyu ni mmoja ya wasanii wa hip hop ambao wameshafanya vizuri hapa, lakini pia ameshawahi kumiliki kundi nzima ya wasanii huyu, lakini ukimya umetanda. Kwanza tukiongelea story ya ukimya, na baada ya hapo R-MONEY, ni siku nyingi sana hatuna na wewe tena kwenye Umbea tupige story, lakini kumbushe wa Mbeya ni mmoja ya msanii au ni msanii wa kwanza tuliwahi kupiga naye interview ya kwanza kwenye channel yetu ya Umbea Kwetu TV. Ni kwa mara hii tena tuko naye. Eh bana, furaha sana kwanza.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa hiyo swala, na mimi napigia asante sana. Umbea unaendelea vizuri sana, mambo watu wanafuatilia wengi sana. Kwa hiyo ni sifa kubwa sana. Kitu kutengeneza kama kitu kama na hiki kinasaidia wasanii kupanda na kusikilika sehemu yote.
Okay, poa. Sasa wewe mwenyewe sasa ukimya wako mpaka sasa hivi kwenye game, wakina B.O.B ndo wameshika nafasi, wakina Dogo Body Black ndo wameshika bendera ya hip hop sasa hivi. Yaani wewe wakikulinganisha na Body Black, wewe ufiki tena karibu
Kunini?
kwa michano, maana hata tuzo zikija Dogo ndo anachukua
Ushawahi kuniona mimi naingia kwenye kusanyiko wa matuzo? Unajua tuzo? Tuzo ni kichwa na kipaji. Kwa hiyo unajua kwanza kusema sema ukae na mtu unajua vile mambo ambayo unaosema. Unajua msitafute kushusha vitu ambavyo viko juu. Unajua? Kwa hiyo ukiniambia mimi ya kusema ule mtu anatengeneza gorofa na mtu anatengeneza kanyumba ka gorofa ya gorofa 3 4 na mtu anatengeneza kanyumba ka chini. Uende kama ule ka gorofa ka chini unakosa ile kutengeneza gorofa kubwa. Kitu ambacho tutakwambia katika uimbaji, katika uimbaji. Mzee, uimbaji una mambo mengi sana. Unaweza kusema tuzo sio kusema kuna wengine wanaiba tuzo. Tuzo sio kusema paka sasa ndio anajua. Kuna wengine weko na nani wanakata midomo hapa kwa ajili ya tuzo. Mimi na wakubali kwanza, na mkubali. Ni mdogo wangu nani?
Body Black.
Body Black ni mdogo wangu sana, niwe kumshauri, kumpa nguvu. Nadhani yeye mwenyewe anajua. B.O.B ni swaiba wangu, tunakaa naye, tunashauriana, tunapokeleana, tunafanya mambo yote. Kwa hiyo kwa wale watu kiniambia sasa tukae, wewe mwenyewe unamjua kuko yani.
Sasa sisi hatuko huko.
Unasikia? Ukisema masuala ya uimbaji, iko sababu unataka unitia mimi na watu fulani tuimbe pamoja.
Mimi sipo kwenye uimbaji.
Pale wewe utakimbia, hata wewe mwenyewe Deulo Kalubula utakimbia.
Sipo kwenye uimbaji. Sipo kwenye uimbaji, lakini nipo hapa. Sasa hivi wanaoshika hip hop tunamzungumzia. Sasa hivi tukiingia mtaani tunamzungumzia Body Black, B.O.B.
Na
Wewe haupo tena kwenye karata hiyo.
Kwenye generation yao wanafanya vizuri, inabidi kuwa support. Kama kwenye generation yao wanafanya vizuri, inabidi kuwa support. Generation yao. Sio yangu. Yangu ni ya kale, haikuwa kama tuzo, tulikuwa na sikika na jina yangu yupo. Mimi naweza kufanya mwaka moja. Mimi sina naamu ama kiu ya umaarufu ama kiu ya sifa. Nilishatengeneza jina na jina yangu ipo. Tukipita njiani utasikia yoyeyo na utafunikwa tu.
Sasa okay, tu haraka. Tunarudi hapa. Inaandaliwa concours hapa nyumbani.
Lakini unasikika kabisa.
Hapo nimekuelewa. Tunarudi sasa kwenye concours ambayo imeandaliwa, umeonekana kuja faster faster, lakini Body Black hayupo.
Ndio. Na mimi nasikitika sana yule mdogo wangu hayupo.
Amesema kwamba ile ni ya watoto kibinafsi alivyojiwa.
Kabisa. Ni kama ni unajua kila mtu ana maoni yake. Ni msanii inabidi anajipa moyo. Ndio mimi kila siku nakuwa na support msanii ambaye anajipa moyo. Msanii kama anajipia kifuani, ana uaminifu. Kama ni watoto basi tu, watoto wepo. Watoto wepo. Mama kuku anazaaga watoto na kuku mama mkubwa. Basi eko mama iko katikati ya mama kuku iko katikati ya watoto wake kuku.
Sasa swali, wewe ni msanii, wewe ni mkubwa.
Ndio.
Hilo alipingiki.
Ndio.
Kwenye upande wa hip hop unawaweka wote nyuma.
Ndio.
Ina maana hapa nazungumzia ukubwa, sijazungumzia talent.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa wao tuzungumzie mfano Body Black. Anasema kwamba mimi siwezi nikaenda kwenye upande wa concours kwa sababu kule kunawezekana wewe ulivyo hapo ukaenda kulinganishwa na Dogo ambaye huenda hayupo hata kwenye karata yako, akaja kushinda, wewe ukabaki nyuma.
Nashukuru.
Sio hapo unapoteza heshima.
Na ndio hivyo vile vitu vinapatikanaka. Hata Barcelona anakuwa anapigwa na Osasuna. Napiga hata magoli 3 na Osasuna na Barcelona.
Analala na anapata ile siku anapata sifa mbaya.
Nini kilikushawishi uende kwenye concours hiyo?
Mimi ni kukusanyisha tu, mimi siendi pale. Unajua ndio watu wanasemaga kwenye kazi usitangulishe hela, tangulisha kazi. Kwa nini wanasemaga hivyo? Mimi naenda njoo kusanyisha mafans wasikie kwa business yupo, Koko Yangi yupo, Butterfly yupo. Katika kurap, kuimba nini, kucheza yupo. Mimi sikwenda pale kwa ajili ya sema kwa mdomo, mfano nikwambia watu wanasema ni kazi usitangulize hela. Mimi sikwenda pale sasa kwa nitangulize tuzo. Mimi naenda ndo watu wajue, wamsikize business yo Koko Yangi vile na rap, kukusanyisha mafans. Kama hivi niko nafanya matangazo nini, ni kukusanyisha mafans. Wakuje waone, wafurahi, wanipandishe.
Je, itakuwa ni moja yako tena kurudi kwenye game kama hapo nyuma tulivyokuzoea au vipi?
Mimi nimesharudi kwenye game. Mimi sikuwa na back kwenye game. Sina back kwenye game. Wale ambao wanasema R-MONEY anaisha, R-MONEY kuisha sio kunani kutokuimba. Msanii ana silence inapatiaka mtu akili na nguvu. Attention na mtu nani, ukimya una mshindo mkubwa, unajua hivyo? Ukimya na mshindo attention na msanii ambaye anakaa kimya na unamjua huyu ni mkali, huyu ni nyoka. Huyu ni attention na ule msanii wa vile akikaa kimya, ogopa. Mzee, attention. Naweza kujua na rap hapo, naweza kubakia chapati, naweza kuimbia hapo unabakia chapati na kukimbiza.
Sasa ukimya wako si ni wimbo? Mafans wanataka kukusikia kwenye wimbo. Sasa ukisema unarudi wakati kwenye wimbo hauimbi.
Weko na yangu moja kuko wimbo Mtanganyika kama yangu moja. Kuko wimbo msanii kama ni raha tu. Kuko wimbo kama hata tunaongelea vitu vya zamani. Kuko wimbo kama yangu moja ni raha tu, kama anacheza naye manini manini manini. Kuko msanii afanye yangu moja mimi fimbo yenu anaga ladha. Muziki sio kiki ya mineni sasa mtabaki kujisusa na mutapana. Mashahidi unasikia kwanza. Kiti cha rap ninacho mimi, wengine wakigusia tu wanajimeme.
Okay.
Muziki hauna ladha ni wa viladha, na waweka juu ya meza na wasaga sasa. Vile vitu unasikia. Ni prophecy yenyewe, ni prophecy yenyewe hata pour le moment.
Okay.
Wewe unaweza kutembelea unasikia. Mtu anaongelea vitu, aongelee vitu vya hapa, anaongelea vitu vya pale vya 2027.
Okay, poa.
Naimbia mimi sikuimbia 2023 juu ni muziki wa 2022. Niliimbia mashahidi ya 2028 30.
Okay, poa. Kwa haraka haraka. Namba ngapi huko kwenye concours wewe?
Namba 15 ama Kifaransa niko namba numero 15. Numero 15 R-MONEY Business numero 15.
Nini unawaambia mashabiki zako kwenye concours hiyo?
Nashukuru. Nashukuru sana, nashukuru kwa hilo swala. Kitu ambacho nitawaambia mashabiki wangu ni kwamba mje kwa wingi sana. Kandida wenu numero 15 R-MONEY Business na mimi niko mule ndani. Concours pour la reconstruction du Tanganyika. FDDS avec Dox Dona, tusaidiane Dox Dona. Tuko pamoja sana. Mimi naitwa mashabiki wangu mje kwa wingi wa mayoyeyo bayoyeyo bote bayoyeyo bayoyeyo na baita mkuje kwa wingi sana. Tushangilie, shangwe itatupatia nguvu, shangwe ndio itatufanya tuchukue tuzo, shangwe ndio itatufanya point iwe nyingi. Kwa hiyo bayoyeyo wote wakuwe, wale wote wanamjua R-MONEY Business yo waje kwa wingi tushangilie, tutaimba. Mimi nitamidefend, nitasaidia kumidefend, tufanye vitu vizuri sana pale.
Eh bana, Deilo Kalubula, mimi nakushukuru sana.
Na asante sana mkubwa wangu, pamoko sana Umbea, pamoko sana. Nashukuru watu mfollow sana Umbea TV, Umbea, kuna Umbea TV na Deolo Kalubula.
Na Deilo Kalubula. Asante.
Kuna mbili, kuna ya TV na audio.
Okay. Asante sana Mbeya mwenzangu. Mimi Deilo Kalubula nilikuwa naye R-MONEY Business yo, ni mmoja ambao wamepiga karata zao kwenye concours hiyo ambayo iliandaliwa na FDDC yake Dox Dona. Kwa hiyo usikose kuungana naye na kutoa sapoti zako ili uweze kumchagua na kumpa sauti yako na kumpa nguvu ili mradi tena arudi kukupa mautamu yale ambayo aliweza kukupatia ndani ya miaka iliyopita huko. Shukrani sana.
Asante.